Sasa ndio ungezaa na wewe. Umenielewa? Afu una akili wewe.
Mimi sina.
Wewe una akili. Mimi ningelikuwa wewe ningeshafanya maamuzi. Sikiza nikwambie. Wewe ni msungo hujachezwa.
Wewe Mariam, mimi msungo.
Ndio msungo.
Mbona ujauzito wangu? Afu ningekuwa ninajua kwamba unaniita hichi kitu. Shida nini? Acha dharau. Kwa kuwa umeamua kuniumiza, sawa, na mimi nakubali. Ila mwambie bwana wako mimba ulionayo ni ya kwangu mimi.
Ulichokitaka mkipata, mimi naondoka zangu.
Yaani mimi na mume wangu nyumbani kwangu hakuna amani kabisa, na yote hii kwa ajili yako mama.
Eti ndoa haina amani.
Umetoka wapi?
Unakumbuka siku ile nilikwambia dada aliongea na mwanaume ameenda kukutana? Mume wangu, dada atatuletea maradhi nakwambia.
Malaya mkubwa wewe.
Mume wangu, kweli mimi ni malaya?
Usifanye hivyo Tony.
Usinikumbushe uchafu. Ninachohisi tu ni uchawi tu ambao ulifanya ili wewe uweze kuwa na mimi.
Unatakiwa uwe na moyo wa subira. Alafu wape subira wake zako.
We ni mchawi. Ulipo nipo, utakuwa umekosea njia.
Uko sawa wewe? Ulipata wapi huo ujasiri wa kwenda nyumbani kwa mume wa mtu? Ulienda kama nani?
Mimi mwenyewe namwachia Mungu. Utoke humu ndani leo kesho.
Hiki chakula vipi?
Na chumvi?
Jitahidi sana yule mke mwenzio aachike.
Siwezi.
Hata mimi pia hilo swala lilikuwa katika akili yangu.
Mimi wa kwanza kuliona.
Olewa na mume wangu.
Kwa nini unanikimbia?
Ameomba kufanya booking ndani ya siku 3 katika ukumbi wetu.
Umenikosea sana.
Hebu jaribu kufikiria maisha tuliokuwa tunaishi nyuma.
Kwa mimi ndo mlinzi wake.
Sitaki maneno mengi. Mariamu yuko wapi?
Sio mlinzi wake mimi. Nimechoka.
Kwa ina maana wewe unanijibu hivyo mimi, si ndivyo?
Unataka.
Mariam. Mariam.